Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuwa na sisi Jumatatu ya shughuli, Jumatatu ya kazi. Karibu tuzungumze kuhusiana na taarifa na tetesi za usajili, ikiwemo taarifa pia kuhusiana na usajili mara baada ya dirisha la hapa nyumbani Tanzania, dirisha dogo la usajili kufungwa siku ya jana saa 5 dakika 59 sekunde ya 59, na taarifa za usajili tunazo kuhusiana na dirisha hilo ambalo limefungwa siku ya jana. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff na Mohamed bin Yusuf. Karibu tuzungumze kuhusiana na tetesi hizo za usajili sanjari na taarifa za usajili. Tuanze na taarifa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tetesi zilikuwa nyingi sana, lakini tayari taarifa za usajili ziko wazi. Klabu ya Azam haijatambulisha mchezaji yeyote, kwa maana haijafanya ongezeko kwenye kikosi chake, lakini kikosi cha Young Africans kilitangaza kuachana na nyota wake wawili wa kimataifa Yacouba Songne, lakini pia wakaachana na mshambuliaji Heritier Beneza Makambo. Kipindi ambapo wametangaza pia kuingia mkataba na wachezaji kadha kadhalika. Mshambuliaji kutoka Zambia ambaye alikuwa kinara pia wa ufungaji pale Zambia na magoli 11 kwenye michezo 17 kabla ya kuondoka. Namzungumzia Mzambia pia mshambuliaji Kennedy Musonda ni mmoja kati ya usajili ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Yanga na anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga akishiriki katika eneo la ushambuliaji pamoja na nyota wa Yanga Fiston Kalala Mayele, lakini pia bwana mdogo ambaye yuko pale Mzize ambaye yuko kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia Yanga amefanya usajili wa kumsajili beki raia wa Mali, beki wa kati raia wa Mali ambaye yeye timu yake inashiriki michuano ya CHAN, timu ya Mali, na huyu beki anaitwa Mamadou Doumbia. Yeye amesajiliwa siku ya jana, amemtangaza rasmi klabu ya Young Africans ikiwa ni ongezeko kwenye kipindi hiki cha usajili. Mchezaji wa ndani aliyesajiliwa ni Mudathir Yahya Abbas akisajiliwa kutokea kuwa mchezaji huru mara baada ya kipindi kile kuachana na Azam na amekuja kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa ya mwisho ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga ya jioni jioni ilikuwa ni kuhusiana na usajili wa golikipa Metacha Mnata akirejea kwa mkopo wa miezi 6 mpaka mwishoni mwa msimu, na amesajiliwa mara baada ya Abu Twalibu Msheri golikipa wa Yanga namba 2 kuonekana kwamba atakuwa na majeraha ambayo yatamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Metacha Mnata amerejea kwa wananchi licha ya kwamba aliondoka kipindi ambapo alionyesha pia ishara ya matusi, lakini mara baada ya kutambulishwa yeye mwenyewe ameomba radhi akisema pindi unapokuwa mwananchi mara zote utaendelea kusalia kuwa mwananchi. Hizo ni taarifa za usajili kuihusu klabu ya Young Africans. Lakini kwa upande wa Simba walifanya sajili kadhaa, walimsajili namzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye tayari alishaingia kwenye kikosi na alishaanza mabala yake kwa maana ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Saido Ntibazonkiza alisajiliwa kutoka Geita Gold kwa wachimba madini pale, lakini kabla alishachezea klabu ya Young Africans Burundi huyu, lakini pia amecheza soka katika mataifa mbalimbali makubwa ikiwemo taifa la Ufaransa, naye pia alipata nafasi ya kucheza pale. Lakini pia wamemsajili huyu ni kiungo mkabaji kutoka Burkina Faso ambaye alikuwa anakipiga pia Difaa Hassan El Jadid ya pale Morocco. Huyu si mwingine anaitwa Ismail Sawadogo, amesajiliwa kiungo mkabaji kwenye dirisha hili dogo la usajili, ikiwa ni mchezaji wa kimataifa. Lakini pia walimsajili mshambuliaji kutoka TP Mazembe Englabe. Huyu ni mshambuliaji mwenye umri wa miaka 21 ambaye anaitumikia timu ya taifa ya Kongo ya vijana chini ya miaka 23. Alitajwa sana bwana, na mwisho wa siku ameshasajiliwa. Namzungumzia Jean Baleke akisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na kwa mujibu wa taarifa ya Simba anasema kwamba amesajiliwa kwa kandarasi ya miaka 2 na hivi sasa atakuwa upande wa ile timu inayovaa jezi nyeupe na nyekundu, inazungumzia timu ya Simba mnyama Lunyas. Sajili zimekuwa nyingi sana na watu wengi wamezishuhudia sajili hizo, vilabu kadhaa vikifanya usajili, lakini nimekusogezea kwa uchache kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika dirisha hili dogo La usajili. Lakini taarifa nyingine za usajili na tetesi ni kule kwa wenzetu barani Ulaya. Tuitazame klabu ya Chelsea hivi sasa ikiendelea kufanya sajili kweli kweli, na mchezaji wa mwisho kusajiliwa alikuwa ni Mudryk akitoka Shakhtar. Sasa taarifa ni kwamba inawezekana nyota wake Raheem Sterling akaondoka ndani ya kikosi cha Chelsea, nyota ambaye amejiunga na Chelsea msimu huu, lakini mpango upo pia wa kumruhusu kuondoka, na wako tayari kusikiliza ofa ya klabu yoyote ambayo itamhitaji Raheem Sterling ili kuondoka. Huyu ni Mwingereza ambaye mafanikio yake makubwa yalikuwa ndani ya klabu ya Manchester City. Unakumbuka pia alicheza kwa majogoo wa jiji Liverpool kabla ya kwenda Manchester City, akatakata kweli kweli na kufunga magoli mengi, lakini akiwa Chelsea bado hajawa na wakati bora sana kwenye michezo takriban 22 hivyo ambayo amechezea klabu ya Chelsea. Amefanikiwa kufunga magoli 6 peke yake kwa msimu huu, na inaelezwa kwamba wako tayari kusikiliza ofa gani itakuja ili kuweza kumruhusu nyota huyu Raheem Sterling kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini klabu ya Arsenal ambayo hivi sasa inapewa nafasi kubwa ya kulitwaa taji la ligi kuu ya pale nchini England EPL, yenyewe ipo katika wakati bora. Ukiangalia wanavyocheza unaona ni timu kweli kweli, timu iliyotimia, lakini wanawinda pia sahihi ya nyota wawili kutoka Barcelona. Wanamhitaji Rafinha, nyota ambaye alijiunga na Barcelona kutoka Leeds United, lakini pia wanamhitaji Ferran Torres, nyota ambaye alijiunga na Barcelona pia akitokea Manchester City. Kuhusiana na Rafinha kwenye kipengele cha kumruhusu aondoke, wenyewe Barcelona anataka euro milioni 100 ili kumruhusu Rafinha aondoke. Bila shaka kama Arsenal atakuwa na euro milioni 100, dili linaweza likawa jepesi kuweza kufikiwa. Lakini kuhusiana na Ferran Torres bado Barcelona hajawekwa wazi kama wana mpango wa kumwacha kinda huyu aondoke, raia wa Spain, kwenda kujiunga na klabu ya Arsenal washika mtutu kutoka pale London, klabu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kuwa mabingwa. Asante. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Hizi ni tetesi na taarifa za usajili. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff na Mohamed bin Yusuf. Asante, enjoy. Endelea kutufuatilia VOT Media, Instagram, Facebook na Twitter ni VOT_media, lakini YouTube ni VOT Media. Asante, enjoy. Jumatatu njema.